MCL Digital.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, Dada na Kitalo iko maeneo ya Tegeta. Tumekuja kuzungumza na kaka anayejihusisha na masuala ya kutengeneza vitanda vya mahospitalini. Wengi wenu mmezoea kwamba watu wanajihusisha sana na masuala ya utengenezaji wa vitanda vya kawaida hivi vya majumbani, lakini huyu amekuja kitofauti zaidi. Je, unajua nini hasa kilipelekea mpaka yeye akaamua kujikita na masuala haya ya kutengeneza vitanda hivi? Niko naye hapa, tutapiga naye story. Mambo kaka?
Ase, safi kabisa.
Mzima?
Niko poa.
Maisha yanaendaje?
Mungu mkubwa, uzima upo.
Familia?
Iko poa kabisa.
Unamshukuru Mungu.
Yes.
Kikubwa hasa kilichotuleta maeneo haya ni kutaka kujua nini hasa kilipelekea mpaka wewe ukaamua kujikita zaidi kutengeneza kitanda tena hasa cha hospitalini, na kwa nini ukuamua kujiingiza kwenye utengenezaji wa vitanda vya kawaida kama watu walivyozoea?
Mi niliamua kuwa tofauti kidogo kwa sababu kwanza niliamua kutafuta ajira kwanza, kitu cha kwanza ndio nikaleta utofauti wangu hapo kwamba mimi nisifanye vile ambavyo vimezoeleka na watu wote siku zote. Niliamua kufanya vitu vya peke yangu kidogo. Hasa katika chaguzi ya vitu vya kwangu peke yangu ndo nikaamua niingie kwenye fursa ya kutengeneza vitanda vya hospitali. Hapo ndo wazo likaanza kabisa. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza vitanda vya hospitali ambacho nimeanza nacho kimoja kwanza kwa majaribio kwa sababu ya uchumi kidogo, inawezekana ulikuwa umeyumba kwa maisha ambayo nilionayo mimi. Kwa hiyo nimeanza nacho na naamini kiko vizuri kabisa na kitakidhi kile ambacho nakitarajia mwenyewe na jamii yangu pia kwa ujumla.
Ni unajua ukitaka kufanya kitu lazima kiwe kimetokea kitu, ndio maana ukaamua kufanya kitu fulani. Wewe unahisi nini ambacho kilitokea hasa kikakupelekea kufanya hicho?
Nadhani ni ugumu wa ajira tu. Mimi kwanza ni fundi. Ni fundi wa magari, ila nimesomea masuala ya kuchonga chuma, fit and turner, pamoja na kuchomelea na kuundaunda welding and fabrication. Kwa hiyo yawezekana lifestyle ambalo nimepitia mimi ya ufundi ndo kwenye masuala ya chaguzi ya kufanya ya kufikiria nifanye kitu gani ikawa ni rahisi zaidi. Ila msukumo mkubwa kabisa ni kutengeneza ajira ya moja kwa moja. Ajira ya moja kwa moja ambayo niliamini kwamba nikitafuta kitu ambacho naweza nikakitengeneza mimi mwenyewe siku zote ndio itakuwa ni rahisi zaidi kwamba kufikia lengo langu hasa. Ndio.
Utengenezaji wako umeuanza lini na umemaliza lini?
Utengenezaji wangu mimi kwa sababu kwanza nimeanza tarehe 2 mwezi wa 12, no, mwezi wa 11 2019, nimemaliza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2020. Na inawezekana nimechukua muda mrefu sana kwa sababu kwenye huo muda kuna tafiti, yani mpaka kimewezekana. Ina maana kila kitu ambacho kimejumlishwa huo muda, uchumi, tafiti yangu mpaka ije ikawezekana. Lakini hilo so swala kubwa sana, ila kikubwa kabisa kwamba kitanda ni uwezo wa kukitengeneza mpaka sasa hivi kimefikia pale kilipo. Yani kama kwa sasa hivi ndo napata nitengeneze kingine, kwa sababu kila kitu ambacho kimeshatengenezwa pale changamoto zake nimeshazijua, ni siku moja tu kinaisha.
Ni vifaa gani hasa ambavyo ulivitumia kwenye matengenezo yako?
Vifaa ni vingi. Kwanza kwenye vifaa vinahusisha mitambo ya engineering ambaye lathe machine, drill machine, welding machine pamoja na material ambazo ndo zimeunda kile kitanda. Hizo material unazipata hardware popote pale ukitaka kununua kwamba kitu fulani kinafaa, unanunua, unakuja unatengeneza kitanda chako. Godoro, laser juu pale kisiingize maji kama umefanya shughuli zako pale za pengine za operation au pengine kuna mtoto au pengine mwenyewe umemwagia maji kwa bahati mbaya. Kwa vyote vilizingatiwa hivyo, matairi vyote vimehitajika hapo na mpaka kimefikia pale ambapo kipo.
Ambapo jumla imekosti shilingi ngapi?
Kwa utafiti wangu mpaka kimefika pale kilipo kitanda kimekosti 1,400,000. Kimekamilika kabisa, ni kila kitu kimekamilika 1,400,000. Lakini hilo nadhani sio point sana. Pointi kubwa ni kwamba mimi naona kwanza nimetumia hela nyingi sana, gharama kubwa sana ukitengeneza kile kitanda. Inawezekana kwa sababu ya meto ambazo nimezitumia So sahihi sana pengine kwa jinsi ninavyoelewa mimi, kama kuna watu ambao wana uzoefu sana na hivyo vitanda hizo wa wizara wangekuja kunifikia mimi na tuangalie kinachohitajika pale. Sasa kitanda kimeshakamilika pale. Material umetumia hizi hapa ni za gari sana, pengine ni nzito sana pengine, au hicho ulichokitumia sasa hivi sio sahihi sana, hebu tutafute cha bei rahisi tuweke pale. Na sana itakuwa nzuri zaidi. Lakini kwa jinsi ambavyo nimekitumia kile kitanda mpaka kimefika pale, gharama zake ni 1,400,000.
Kitanda kimeshamalizika. Sasa nini matarajio yako?
Matarajio yangu kwanza mimi, kwanza ombi langu kubwa kabisa kwanza kwa serikali, yani kutengeneza ajira ya kudumu kwenye hichi kitanda, sababu mi imani yangu au kwa jinsi ya tafiti zangu mimi ambazo so kubwa sana kwa vile ambavyo mimi mwenyewe nimefanya, sijashuhudia kikitengenezwa Tanzania. Mimi najua tu vinatoka nje kwa jinsi ninavyoelewa mimi, lakini sasa sijui zaidi, lakini najua kwamba ni kitu cha kwanza kutengeneza Tanzania. Sasa kama itawezekana hapo uwezeshwaji ukawa mkubwa, ina maana tukitengeneza sisi wenyewe, hilo ndo lengo langu kubwa, tuzalishe ajira ziwe nyingi, sababu tuna matumizi makubwa nadhani ya kile kitanda, sababu kile kinafanya mambo mengi sana kwa ajili ya operation hasa. Sasa kama kuna hospitali nyingi zinahitaji kitanda kama kile na tunahitaji huduma kwenye kile kitanda, vingetengenezwa vingi, tusiagize huko nje, tukatengeneza wenyewe hapa. Hilo lengo langu litakuwa limekamilika asilimia zote kabisa.
Umesema kwamba ujuzi huu hujawahi kuona hapa Tanzania, umeuona nje. Wakati unakitengeneza kitanda hiki, ni ulitengeneza peke yako au ulikuwa una support ya mtu anayekusaidia kutengeneza?
Ni mimi mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza nilikopo muda mrefu nilikopo nawaza, yani haya maisha unajua tunafanya, lakini kuna mtu nadhani kila mtu ana jicho lake la tatu mbele kwamba yeye anataka awe nani. Mimi jicho langu likopo lina focus sana kwamba nije kuwa na brand yangu mwenyewe ya kitu ninachokitengeneza, lakini kwa sijui kwamba natengeneza nini. Unajua una wazo kubwa lakini hujui unafanya nini. Sawa, natakiwa nianze kutengeneza, nitengeneze magari, nitengeneze nini? Kwa hiyo kitu kikaja kwamba mimi natakiwa nitengeneze kitu, chaguzi ikaja kitu kwenye kitanda, na ilikuja chaguzi ya kitanda, bahati mbaya nilishaumwa. Nikaenda hospitali. Nilivyoenda hospitali nilijitahidi niende zile hospitali kubwa kubwa ambazo naweza nikapata huduma sahihi kwa vile nilivyokuwa naamini mimi. Nikafika hospitali nikakutana na hicho kitanda hicho, lakini bahati mbaya sasa kile kitanda chenyewe kinatumia umeme. Umeona? Sasa mimi kwa malengo yangu mimi nitengeneze kitanda ambacho kinatumia manyu tu, hakihitaji umeme. Yani ukiwa kijijini, yani popote pale kinafanya kazi. Ukiwa kijijini, ukiwa wapi, popote pale unaweza ukakitumia kile kitanda.
Yaani hospitalini ulilazwa au ilikuwaje?
Sasa ya nililazwa kwa siku tatu. Nililazwa kwa siku tatu pale nikatibiwa, lakini kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeumwa mimi nilichukua fursa, sababu kile kitanda mimi nilichukua muda mwingi sana kukipekenyua. Nikaangalia chini, nikakiangalia chenyewe jinsi kilivyo, upana wake, nilikuwa nakadiria mwenyewe, ingawa huwezi kukipima moja kwa moja, wauguzi wapo. Kwa hiyo nikakiangalia nikaona sasa hichi ndo ninachokitaka mimi kukifanya. Kwa hiyo mimi nikakibadilisha, badala ya kile cha umeme nikatengeneza kikawa cha manyu. Ndio nikakitengeneza sasa kitanda.
Kwa hiyo pale kimeshakamilika.
Kimekamilika kabisa. Yaani sijui tusemaje, ila ombi langu kubwa, sababu mimi ni fundi na inawezekana kuna mafundi wengine, kuna wizara husika kabisa ambayo inasimamia hivyo vitu, wangekuja wenyewe wakakithibitisha, okay, hicho umekitengeneza kiko hivi, kiko hivi, asilimia zetu zipo hapa, rekebisha hichi au endelea na hichi. Hapo nadhani ndio nitakuwa nimefikia. Inawezekana mimi nikajipa matumaini yote, lakini akaja mtu akakitoa dosari yake kulingana na jinsi anavyoona. Kwa hiyo ingekuja nadhani wahusika kabisa, aidha wa TBS au wale wa viwango, nadhani ndio TBS wangekuja wangehakikisha kabisa, wakiona majibu yatatoka mazuri zaidi, naamini.
Nataka uniambie ni changamoto gani ambazo umezipata wakati unatengeneza kitanda hicho.
Changamoto ni nyingi mwandishi, nyingi mno, hasa ukizingatia uchumi wangu. Nilikuwa sina hela, yani na wazo kubwa, alafu sina hata kitu kabisa mfukoni. Yani nawaza nifanye kitu kikubwa kama hicho hapo hicho kwa upande wangu, lakini sina hata kitu, yani sina hata mia. Na lifestyle yangu mimi ni fundi wa magari. Yani unakuja na gari yako siji inahangaika hangaika mguu uko mbele, mimi ndo nakufungulia pale na kutajia vitu na unanilipa hela yangu ya fundi kidogo na spare unanunua. Kwa hiyo nikawa najibana sasa, nabana mpaka ikaja ikawezekana. Na kingine tena, mitazamo ya watu ipo tofauti.
Kwa hiyo na kuna watu wanakuja wanakuambia maneno machungu zaidi ambayo yani kama una roho nyepesi kidogo unashuka kabisa tena unaachana nacho, lakini kwa sababu
Ambayo ni maneno gani?
ya kukatisha tamaa kwamba bwana, hicho unachokifanya mzee, mbona vimeshafanyika sana, vipo vingi, umeona eh? Alafu utamuuzia nani? Watu wanafanya mambo yao, wanachukua huko wanaleta huku, wewe huwezi. Watu wanafanya biashara kubwa, makampuni makubwa yanaagiza hivyo vitu, wewe utapatia wapi soko? Umeona? Lakini mimi kwa sababu lengo langu kubwa kabisa kwamba nitengeneze hichi kitu cha kwangu mwenyewe, na ndio maana nikaweka hata pale brand pale nikaandika Made in Tanzania, nikaandika pale jina ambalo mimi nilikuwa nalihitaji kwa wakati huu litumike la Nongwa za Gereji, nikaliandika pale, namba zangu za simu nikaandika pale. Kwa hiyo mimi nilipata hamasa tu kupitia hivyo vitu vyangu ambavyo mwenyewe nilikuwa naviamini kwenye moyo kwamba okay, changamoto zipo lakini mimi ndashinda tu katika hili na mpaka kimefika pale.
Wewe unahisi wateja wako wakubwa watakuwa ni watu wa aina gani?
Kwanza kuhusu wateja, mi kwanza sijalenga sana kwanza kuhusu swala la nipate faida sana ya kuuza na kununua, yani kiuzike sana. Lengo kubwa hii brand iendelee. Brand iendelee kwa maana gani? Kwamba nizalishe ajira, yani inawezekana mimi nisipate faida leo, lakini ajira iendelee kwa vijana wenzangu, sababu kutengeneza kile kitanda kinahitaji vitu vingi kidogo. Mimi nitakitengeneza, nitatengeneza kila kitu, lakini kuna mtu atakuja kutengeneza wagodoro pale, wale wa stick cover atakuja atatengeneza godoro lake, wafundi rangi naye atafanya ya kwake pale, pia muuza tairi naye atafanya ya kwake pale, umeona? Kwa hiyo nadhani ajira itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kama order inakuwa kubwa, ina maana kila mtu anapata kidogo kidogo. Umeona? Hiyo ndio lengo langu kubwa kabisa, kwamba tutengeneze vya kwetu wenyewe, na naamini tutapata ajira nzuri sana kupitia hiyo. Na kuna vingine tena ambavyo nimepanga vifikie, lengo langu lifike mbali, tuje hadi kwenye vitanda hivyo vya umeme, pia na vitu vingine ambavyo vinahusu hospitali ambavyo tunaweza tukavitengeneza, itakuwa ni nzuri zaidi. Yani hiyo ni brand ambayo inahusika ni masuala ya hospitali, vitu vidogo vidogo vile mabenchi, sijui ni vitu vyote vinatengenezwa hapa hapa. Yani labda yanunuliwe madawa tu. Umeona eh? Ndio hicho ndio mpango wangu mkubwa huo.
Nataka uniambie ni kitu gani kigumu, yani ni kitu gani ambacho hutoka usahau yani katika maisha yako? Kitu chochote tu.
Chochote kile ukiachana na hili swala la
Tukiachana na kitanda sasa.
kwanza ise hakuna kitu kigumu kama
Ambacho hutoka usahau.
ambacho sitakuja kusahau ni sign ya hichi kidole changu hapa. Hii bwana, hii ilitokea kwenye masuala ya ufundi yani. Nilibanwa na mashine pale, mashine ile. Nilibana bali kaja kakata. Kwa hiyo kila ninavyoona hapa yani ni kitu ambacho sitasahau mapema kabisa kwenye labda yani sijitokeaje, lakini hichi sitakuja kusahau hichi kidole.
Ilitokea lini?
Kwenye mashine hapo nilibana.
Mwaka gani?
Nadhani ni 2004 ilikuwa ile. No, sio 2004, 2014. 2014 ndo nilikamatwa kidole hapo. Katafunwa kabisa, yani ikapo ni inaning'inia kabisa nyama huku. Ni kitu ambacho sitakuja kusahau kirahisi kabisa.
Pole.
Lakini yote naamini kwamba ni masuala ya ufundi, ili ujue baskeli lazima udondoke uumie. Kwa hiyo naamini ndio ilinikomaza hivyo mpaka leo nipo safi na nimeamua kutengeneza cha kwangu kabisa.
Wengi wamezoea pete inavaliwa kidole hiki, mbona umevaa hapa?
Hapa nimevaa kwa ajili ya fashion tu.
Fashion.
Yani nimependa tu mwenyewe kuweka ringi hapa. Inawezekana pengine kwa sababu hichi chenyewe kimefiti hapa hapa. Ningeweka huko ingepoa ingetomoka. Kwa hiyo pete niliyopata mimi nikaweka hapa ikakaa safi. Nikaachana naye hapo hapo.
Familia imekusupport vipi kwa kile ambacho umekifanya?
Familia, kwanza mimi mwenyewe na familia yangu. Ila tena kuna wazazi ambao tena familia nyingine tena ambayo ni ukoo. Kwa familia yangu mimi na mke wangu, yani usiku na mchana maombi yapo. Na naamini kwa sababu ya maombi yao pengine pale nyumbani ndo amesapoti mpaka sasa hivi tunakutana na waandishi nyinyi hapa. Kitanda kimewezekana pale na mpaka kimekuwa pale. Ila wao wangekuwa wananipa stress sana mpaka leo nadhani nisingefanya kitu. Kwa hiyo upendo wao kwangu mimi inawezekana ndo umefika hapa ambapo nipo sasa hivi.
Gustav, una swali? Una swali?
Labda sijasikia.
Hichi ambacho umekifanya sasa hivi unajiona wapi miaka 5 mbele?
Kama Mungu akijisaidia, uzima ukiendelea kuwepo, mimi naona nitakuja kuwa mwajiri mzuri sana. Yeah, nitakuja kuwa mwajiri mzuri sana sababu kwenye kichwa changu naamini kuna vitu vingi sana vya kufanya. Ila kama support ikitoka kubwa zaidi, ikitoka support kubwa zaidi serikalini au akipatikana mdau ambaye yeye ni mzalendo zaidi, najiona ni mtu mmoja nitakuja kuwa mwajiri mkubwa sana. Nitafanya biashara kubwa sana hivi vitu, na kuna vingine tena nje ya vitanda au pengine nje ya hospitali, ni vingi sana vya kufanya. Ila kama support itakuwa kubwa na mwitikio wa watu wa Tanzania wenzangu, Afrika yote, tukiamua kufanya cha kwetu, naamini tutafika mbali sana.
Bwana, kama ulivyomsikia huyo ni Emmanuel. Kikubwa anachokihitaji ni sapoti kutoka serikalini na watu wazalendo. Tulikuwa maeneo ya Tegeta. Mimi ni Elizabeth Joakim, lakini nyuma ya kamera ni Gustav.
Subscribe MCL Digital.